Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Januari 16 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema magaidi wote waliofanya shambulio katika hoteli ya kifahari ya DusitD2 na kusababisha vifo vya watu 14 wameuawa. Kenyatta ametoa kauli hiyo leo wakati akihutubia taifa kuhusu operesheni ya kupambana na magaidi waliovamia hoteli hiyo. Tukio hilo lilitokea jana mida ya saa 9 alasiri.
As of this moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost.
Hadi muda huu raia 14 wameuawa na hawa magaidi na wengine kadhaa kujeruhiwa. Tunawaombea wapone haraka na kuendelea na majukumu yao ya kila siku.
We are grieving. Even as we regret yesterday's incident, as Commander-in-Chief, I want to commend
Tunapokumbuka tukio la kigaidi la jana, nikiwa amiri jeshi mkuu naagiza kuchukuliwa hatua za haraka kwa wote waliohusika na shambulio hilo.
over 700 civilians were evacuated to safety from the compound since the start of the attack
Zaidi ya raia 700 walifanikiwa kuokolewa na kutolewa ndani ya hoteli siku ya jana na vyombo vya usalama.
hours of this morning. The operational priority of the security services was first and foremost to safeguard civilian life.
Tuendelee na kazi bila kuogopa na tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu. Mungu awabariki. Mungu ibariki Kenya. Pia Mungu awape makazi mema waliofariki katika shambulio hili, awape nguvu.
We acted swiftly, contained the attackers, and let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation.
Daraja la Dumila maarufu kama daraja la Magufuli halipitiki baada ya kujaa maji na kingo zake kuweka nyufa kutokana na mvua kubwa inayonyesha. Kujaa maji kwa daraja hilo kunatokana na mvua iliyonyesha usiku hasa maeneo ya milimani katika wilaya ya Kilosa, Mvomero na mikoa jirani ya Tanga na Manyara. Kutokana na kujaa maji kwa daraja hilo, magari yanayotumia barabara ya Dodoma Morogoro yamesimamishwa kufanya safari na kutakiwa kutumia barabara ya vumbi ambayo ni mbadala ya Mkata. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa akizungumza na MCL Digital leo amesema kwa sasa kinachofanyika ni kuyataka magari yote yanayotumia barabara hiyo kutumia njia mbadala mpaka hapo utaratibu mwingine utakapofanyika.
Imenyesha mvua kubwa katika wilaya hii ya Mvomero, lakini mvua kubwa zaidi zimenyesha nje ya mkoa wetu, hasa maeneo ya Manyara katika wilaya ya Kiteto. Hivyo imesababisha maji mengi katika hali ya mkondo ambayo yamepita kwenye daraja la Dumila. Usiku yalikuwa yakipita juu, lakini yameendelea kupungua kadri muda ulivyokuwa unakwenda. Sasa hivi badala ya kupita juu, maji yanapita chini. Sasa madhara yaliyojitokeza ni kwamba kuna tuta linalounganisha barabara na daraja ambalo limekatika kwa upande wa chini, hivyo kusababisha crack kwenye hayo maungio ya daraja na barabara, hivyo kusababisha kuleta madhara makubwa kwenye daraja.
Kambi ya upinzani bungeni wamemtaka spika wa bunge Job Ndugai kubadili uamuzi wa kuwahamisha wajumbe wa kamati za PAC na LAC haraka, vinginevyo wataingia na hoja ya kutokuwa na imani naye. Wabunge hao wamewaambia waandishi wa habari leo jijini Dodoma kuwa kitendo kilichofanywa na Spika Ndugai ni maamuzi yake ambayo hayana baraka za kamati ya uongozi ya bunge ambayo inajumuisha na wabunge wa upinzani.
Ni uamuzi ambao kimsingi hatukubaliani nao kwa sababu vyombo hivi vya maamuzi vya pamoja havijafanya uamuzi wa pamoja kama bunge. Kwa ni vizuri natoa mwito kwa Spika Job Ndugai kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani, tunatoa mwito kwamba spika ajitokeze mbele ya umma, aeleze ni nani hasa anaposema tumesitisha kufanya kazi na CAG. Ni kikao gani alikaa, kikao gani cha kwa mujibu wa kanuni za bunge alikaa na wakina nani kufanya huo uamuzi.
Kitendo cha spika kutokukaa kikao na kamati yoyote yenye mamlaka ya kushiriki kuamua masuala ya uendeshaji wa bunge kinaacha maswali mengi. Ni nani hasa huyu ambaye spika anasema wamekaa kwa pamoja, anasema wamekaa pamoja kwamba tumesitisha?
Na katika michezo na burudani, timu ya Simba imefanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya kwenda Kongo kwa kumenyana na timu ya AS Vita Jumamosi ya Januari 19 mwaka 2019. Katika mazoezi hayo yaliyoshuhudiwa na MCL Digital leo katika uwanja wa Boko jijini Dar es Salaam.
We play Saturday, so you know that tomorrow or Friday it's difficult to work tactically there because people are checking. So we work on that today. We will make some adjustment tomorrow and Friday, and like that we will be ready for Saturday, no problem.
How many players are going Congo?
19 players, yeah.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, basi utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.